Ahimidiwe milele.
Let God be praised.
Najua ya kwamba wamalaika tayari wako hapa,
I know already the angels are here.
wanafanya kazi pamoja na sisi.
They are doing the work with us.
Ndio tunaendelea na programu yetu.
We are going with our program.
Ujikute na amani hapa,
Just feel free, feel peaceful.
kwani leo ni siku yetu ya kufurahi.
Because today it is our happiness day. It is a joy today.
Umwangalie jirani yako pembeni yako,
Just look at your neighbor
umwambie leo ni siku ya kwetu,
and tell your neighbor this is a party day.
na umsalimie kwa jina la Yesu,
And greet your neighbor.
umsalimu kwa jina la Yesu.
Greet your neighbor in Jesus' name. Greet your neighbor. Greet your neighbor. Be happy with us today. Greet your neighbor. Say hi to your neighbor. Love to your neighbor. Smile to your neighbor. Be happy to your neighbor. Show them love.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nafurahi tena kwa kukuona tena.
I'm happy to see you again.
Najua siku ya leo iko siku tofauti, na mbona iko tofauti toka dunia iliumbwa, hauyaona siku kama hii,
I know today it is a different day. The way is different. Since the world was created, you never see another day like today.
hauyaona siku kama hii.
You never see another day like today.
Leo iko tarehe 26,
Today is 26.
leo tarehe 26 mwezi wa 11, mwezi wa 11, manake mwaka 2023,
Today is 26. 11, 11, 2023.
manake iko tofauti na siku ile yote.
This is a different day.
Vraiment nashukuru Mungu kwa kunilinda.
I really thank God to protect me.
Nashukuru Mungu pia kwa watumishi yote
And I thank God for all servants,
kwa kanisa hii wa baba wangu.
for this church.
Vraiment wanaendelea kunitia moyo, wanaendelea kunitia nguvu hivi huduma hii iende mbele.
They keep comforting me. They keep giving me power for this work to go ahead.
Acha Mungu aendelee kuwabariki.
Let God bless you all.
Nasema pia asante tena na makanisa mbalimbali
And I thank other different churches.
na makubwa yote ya government
And I thank the government of the United States.
na makubwa yote ya makanisa.
And I thank other leaders of other churches.
Vraiment Mungu anubariki wote.
Let God bless everyone.
Ndiyo mimi naitwa na jina la Pastor Franco Abiangama
He's called Pastor Franco Abiangama.
na mke yangu jina yake Mama Elena Tatile.
And his wife is called Mama Elena.
Ndio maana sitaweza kumwacha kutaja jina lake.
That's why I cannot miss to mention her name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunataka kusikia neno kidogo.
We are going to get a short word.
Neno hii itatusaidia.
This word will help you.
Lakini mbele ya yote nataka kusema hivi.
But before everything, I want to say like this.
Kichwa ya neno ya leo iko concert ya evangelization.
The head of today is what? It is a concert of evangelism.
Amen.
Amen.
Tukifuata Biblia, vraiment concert iko mingi sana.
Once we read the Bible, there is a lot of concerts in the Bible.
Ikuwe kwa Agano la Kale na hata kwa Agano Jipya, concert ilikuwa tu.
Even in the Old Testament, even in the New Testament, there was a concert.
Amen. Amen.
Amen.
Vraiment nashukuru Mungu tena juu siku ya leo iko siku ya furaha.
I thank God again because today it is a happiness day.
Amen.
Amen.
Nasema hivi,
I'm saying like this.
leo hii iko siku ile mbinguni pia inatukuzika.
Today, it is a day even in heaven Was in the house of Saul.
Juu saa ule Davidi alikuza kidare,
When David started playing the guitar,
akaanza chezesa yao, na huyu yote mfalme Sauli alikuwa na mapepo.
he started playing the guitar. And the King Saul was possessed with demons.
Kumbe kwa kutokana na ile kosere, mapepo ya Sauli ikakimbia, mapepo ya Sauli ikakimbia.
Now through the concert, the demon was releasing David. The demon from David, Saul was going away.
Manake ile kosere baliita hiyo kosere ya deliverance.
This means the concert was a deliverance concert.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tena huyu huyu tu banamuita Davidi,
The person who's called David,
siku moja yeye akukamata machombo ya kucheza naye miziki,
one day he was using instruments.
lakini watu wengine ndio walikamata mabiti ya miziki.
Other people was using the instrument.
Kisha vita yeye na Goliate,
After the fight with Goliath,
Davidi akukamata kidari, Davidi akukamata ngoma, lakini alikamata sasa kichwa ya Goliate kwa mkono.
David didn't take the guitar. David didn't get the drum. But he took the head of Goliath on his head.
Sasa alikamata kichwa ya Goliate kwa mkono, ikafika wakati moya wamama wanaona kabisa mambo kubwa hivi.
Once he took his head, it was one time the women saw a lot of things.
Wamama wakakusanyika, wakaanza kuimba, wakaanza kuimba, wakaanza kuimba.
The women gathered together. They start singing. They start singing. They start singing.
Waliimba hivi, alisema Saulo aliua 1,000, lakini Daudi aliua 10,000.
They sing like this. He says, Saul, he killed 1,000. But David killed 10,000.
Wakaimba na furaha.
They were singing clap to Jesus Christ.
Chapia Bwana makofi kwanza, chapia Bwana makofi.
Clap to Jesus Christ.
Kumbe kosere ina deliver pia mtu.
Now the concert, he can deliver somebody.
Ukifungwa na mapepo, kumbe kwa kuimba utafunguliwa.
Once you attack with demon, through singing, you can get released.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen. Ndugu tu Daudi ile tu.
This person David,
Sasa Yesu alikuwa mfalme, alikuwa kila mara yeye kabisa anajua miziki.
when he was a king, he was every time, he was only music in him.
Na mbona alijua miziki?
How he knew the music?
Asema sitaacha kuchezea Mungu wangu.
He said, I will never let anyone stop me to dance for God.
Na yeye sasa alikuwa tena ule wanamuita king, anakuwa mfalme.
He was a king. He was a king.
Sasa sanduku ya agano ilikuwa kwa bwana mmoja wanamuita Obed Edom.
But the covenant ark was in another person called Obed.
Sanduku ya agano ilikuwa kule.
The covenant ark was there.
Asema hapana, David.
He said, no, David.
Asema nataka nikamate ile sanduku juu ule alibarikiwa sana.
He said, I want to get that covenant. Because that person was blessed a lot.
Wakabeba sanduku
They Hello. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa saa ya kosea, wamama yote na wadada yote na vijana na watu yote ya kila mtu anatandika kikwembe, mtu anakata makao ya mmoja na
When we start the concert, all women, all ladies, all men, everyone in the village, they just try to put the wax down was on the donkey, and people were singing, and people were singing, people were singing, people were singing.
na nyimbo walitupa, na nyimbo walitupa, na nyimbo walitupa, na nyimbo walitupa, nasema Hosana, nasema Hosana, Hosana.
They sang Hosanna. They sang Hosanna. Sang Hosanna, Hosanna. That David was holding it.
Sanduku hailikuwa na tembea,
The box was not moving,
walikuwa na wewe wanabeba yao juu ya punda,
but they were putting it on donkey.
lakini siku hiyo hiyo ilikuwa sasa sanduku ile kuna tembea, sanduku ile kunaongea, sanduku ile kunaponya, sanduku ile kunafungula macho, akaingia Yerusalemu, ndio wanamuita mfalme Yesu.
But on that day, it was that time the covenant, the box was moving, and it can heal. It can just open the eye. When he entered in Jerusalem, that's when they called him the King of Kings.
Siku ya leo hii, siku ya leo hii, ujitayarishe mzuri juu ya kutukuza Mungu ndani ya kosere hii.
Today, be ready. Be ready to thank God in this concert.
Na niko tayari kwa kutukuza Mungu ndani ya kosere.
Who's ready to praise God today?
Na niko tayari kwa kuimbia Mungu ndani ya kosere.
Who's ready to sing for God in this concert?
Na niko tayari kwa kuchezea Mungu ndani ya kosere.
Who's ready to dance for God today?
Na niko tayari kwa kuchezea Mungu.
Who's ready to dance for God today?
Mungu ni mwema.
God is merciful. If you dance for him, you will be happy.
Ukimchezea na furaha, hata magonjwa alikuwa namna gani, magonjwa itaanguka.
Even if you are sick, once you dance for him, you will get well.
Hata ulikuwa na probleme namna gani, probleme itatoka.
Even if you have a lot of problems, once you dance for him, everything will leave you.
Juu ule kwetu ni yeye ndio anaponyesha.
Because he's the one who is healing.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Nafurahi sana kwa hiyo na kwa muda hii, kumbe leo hii dada yetu Christelle anasema pana, sitanyamaza.
I'm really so happy at this time, today, our sister Christian, he says, no, I cannot keep quiet.
Kanisa ya Woodmont Swahili anasema hapana, siku leo hii kwa saa kama hii inataka tufanye kosere juu ya kuchezea Mungu wetu, juu ya kuchezea mfalme yetu, juu yeye ndio msaada ya maisha zetu.
The Church of Woodmont Church Swahili says no. Today, at this time, we have to have a concert to dance on our God. We want to dance on our King. God is our helper in our life.
Chapia Bwana makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena kigelegele, ongeza tena.
Clap to Jesus Christ. Once again, clap to Jesus Christ. Clap so much Jesus Christ. You can do better than that.
Oh, Yesu, haleluya.
Clap more. Amen.
Frema, saa ya kucheza usisikie haya, saa ya kuimbia Bwana usisikie haya.
Once it's time to dance for God, don't feel ashamed. Once we sing for God, don't feel ashamed.
Juu Mungu wetu anaendelea kutenda, juu Mungu wetu atashuka hapa.
Because our God is continuing answering. Because our God will come here.
Ukikuya na roho moja, na utaona mafanikio, utaona mabadiliko.
If you come with one heart, you will see the prosperity. You will see the change.
Mungu atafanya juu yako, Mungu atafanya juu ya familia yako, Mungu atafanya juu ya kazi yako, Mungu atafanya juu ya yote ya maisha yako.
God will do in you. God will do in your family. God will do in your work. God will do in everything in your life.
Kwa nini?
Because of what?
Juu unachezea ule Yesu.
Because you are dancing to God.
Amen.
Amen.
Usapoti pia kazi la Bwana watuku.
You can support the work of God.
Juu Mungu pekee ako na pesa yako pia, anataka kuona mkono.
Because God himself is in need of you. God needs your hand.
Acha jina la Bwana libariki.
Let the name of God be praised.
Acha jina la Bwana libariki.
Let the name of God be praised.
Acha jina la Bwana libariki.
Let the name of God be praised.
Acha jina la Bwana libariki.
Let the name of God be praised.
Acha jina la Bwana libariki.
Let the name of God be praised.
Asante sana kwa neno la Mungu.
Thank you so much for the word of God.
Nani anapenda kumchezea Mungu?
Who want to dance for Jesus Christ?
Unasikia anasema Mfalme Daudi alicheza.
He said the King David danced.
Alicheza kabisa.
He really danced.
Hata Biblia inasema nguo yake ilianguka.
Even the Bible says the clothes get off.
Tunaweza tukaimba ile kwa mwimbo kidogo. Mfalme Daudi akacheza, nguo zote zika
Can we dance the way he danced? The King David danced, even the clothes get off his body and he keep dancing.
twende.
Can we sing that song right now?
We're gonna learn. That means Kotika ngai te. Is it the simple one? Amen. God, do not forsake me. No matter what, I'm seeking your face. I need to see you. Do not forsake me, Lord. No matter what, I need you, Lord. I'm doing my part. I need you to do the part that I could not, the part that I cannot. So, some people know the song. You can sing with me.
Révélation na yo, révélation na yo.
Welcome on the stage. I'll be right back. May God bless you. Thank you for coming.
Hallelujah. Who's excited to be here tonight? Come on, can you give the Lord a big clap offering? Hallelujah. Amen. It's always a privilege to have the time to worship and praise our God. And we're not done yet. No, we're not tired. Is anybody tired here? Please don't be tired. Amen. We're going to rejoice some more. We're going to praise the Most High God. We're going to celebrate the King of Kings. We know the Bible says rejoice. Again, I say rejoice. How many of you are ready to rejoice with me tonight? Amen. All right. Come on, put your hands together.
The container here to support this work.
kwa ajili ya kusaidia kazi hii. Tunahitaji ukuje mtolee Mungu.
We need your offering here.
Kwa hivyo tunasalia presence ya Pastor Isaiah pia.
Yeah, well, we praise the presence of Pastor here.
Asante kwa kukuja kwako Pastor Isaiah.
Pastor Isaiah, we thank you for your coming.
Tunamkaribisha tena Sir Christelle
We invite again our sister Christelle
na kundi lake, karibu.